Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale sawa na sheria ambayo Musa aliyokuamuru mtumishi wangu, yaani uwe hodari, alafu uwe shujaa, alafu utende sawasawa na neno vile linavyosema. Neno linasemaje? Ndio sababu mwaka huu tunataka kujifundisha vile neno linavyosema, tulifanyie exercise kabisa, tulifuatilie neno linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Kama linasema tuombe, tuombe. Kama linasema tuombe, tusome, tuwe wasomaji wa neno, tusome neno. Kama linasema kwamba tutoe fungu la kumi kwa kila kitu kinachoingia katika mkono yako, tufuatilie hivyo, alafu tuone kama Mungu hatatubariki. Sasa hapa Mungu anamwambia Yoshua, fuata vile neno linavyosema, usigeuke kushoto wala kulia, na wewe utafanikiwa. Do not turn from it to the right hand or to the left hand, so that you may prosper wherever you go. Kwa hivyo tukifuata maandiko vile linavyosema, basi tutakula yale mema ya nchi. Tulikuwa tunaambiwa katika Isaya 1:19. Hapa Yoshua anaambiwa kama unataka kufanikiwa, fuata neno la Mungu, tenda sawasawa na neno la Mungu, alafu utafanikiwa katika kila kitu ufanyalo. Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati, yani neno la Mungu, lisitoke kinywani mwako. Yani uwe mtu wa kusoma neno la Mungu. Ndio sababu anasema kwamba katika Deuteronomy anasema kwamba gombo hili la chuo lisiondoke kinywani mwako. Haleluya.